Tunazama katika county edition kupata kujua je, mambo katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya yanakwenda namna gani. Na leo hii basi tuko katika kaunti ya 047. We are talking about kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi kama vile unavyojua basi ndio the capital city ya hii nchi ya Kenya. Yani vitu vingi vina happen katika hii kaunti ya Nairobi, na vile vile pia kuja kuangalia pia utawala pia wa serikali ya kitaifa pia uko katika hii kaunti ya Nairobi. Na bila shaka tuko na mgeni wetu katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo Babu Owino akiwa ni mbunge wa Embakasi East, mojawapo ya maeneo bunge ambayo yanapatikana katika hii kaunti ya Nairobi. So kama uko katika kaunti ya Nairobi, leo ndio ile siku yako ya kuweza kuuliza maswali na kuelezea yanayokufurahisha katika hii kaunti ya Nairobi na vile vile pia yanayokuchukiza pia katika hii kaunti ya Nairobi, so that we can know, je, tuko upande gani miaka miwili na miezi kadhaa tangu uchaguzi wa 2022.
Tena kwa mpigo zaidi, kumbukwe kwamba Mheshimiwa Babu Owino ni kiongozi ambaye amekuwa kiongozi tangu shuleni. Amekuwa kiongozi katika jiji hili la Nairobi kwa muda mrefu sasa hivi. As we speak right now, ametajwa kuwa mmojawapo wa the most influential youth leaders in Africa. Na kando na pale pia akiwa ni mjumbe katika Embakasi East, ametajwa kuwa mjumbe au mbunge nambari moja katika utendakazi katika taifa la Kenya, sio katika tafiti moja, tafiti kadha wa kadha. Kwa hiyo atatuambia ni nini hiki ambacho anakifanya pale Embakasi East ambacho labda hakifanyiki kwengine katika maeneo bunge mengine nchini, na kile ambacho kinafanyika na Embakasi East itawezekana vipi kifanyike labda katika kaunti nzima ya Nairobi kwa mfano, na mambo kama hayo katika Gumzo 47 County Edition asubuhi ya leo. Karibu katika Radio 47, hapa ndipo Mheshimiwa Babu Owino.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu Alex kwa kuniwezesha kufika hapa siku ya leo kuwa nanyi, na ninachukua hii nafasi kuwasalamia Wakenya wote mahali popote walipo hapa duniani, hapa nchini Kenya na hata nje ya Kenya kwa wale ambao wanasikiza Radio 47.
Naam.
Nashukuru sana kwa ndugu yangu pia Mwashumbe, nashukuru sana leo niko hapa nanyi.
Karibu sana mheshimiwa, tuko katika county edition, lakini mimi ningelipenda kuanzia pale state away kidogo tu ndo tuende katika county edition, tuanzie pale katika Embakasi East.
Ndio.
Bila shaka tafiti zinakuonyesha unafanya vizuri, wewe ndio nambari moja, mbunge nambari moja nchini Kenya kwa kuipiga kazi pale vile katika eneo bunge lako.
Ndio.
Na nataka kujua je, mpaka ukuwe nambari moja, ukisikia mtoto katika shule ametangazwa kwamba kuwa katika nambari moja, akiojiwa bila shaka huwa hakosi ya kusema, atasema hii nambari moja ni kwa sababu narauka asubuhi na mapema, hii nambari moja ni kwa sababu nasikiliza walimu wangu, hii nambari moja nafanya revision kila saa, hii nambari moja najituma zaidi, yani kuhakikisha kwamba I'm performing good katika masomo yangu. Nataka kwanza nianze, how much do you receive kama NGCDF katika Embakasi East?
NGCDF ya Embakasi East inatoshana na NGCDF fund ya wabunge wengine wote, ni around 170 million approximately.
Okay.
Haina tofauti na wengine.
Haina tofauti na wengine, tofauti ni akili, jinsi ambavyo unatumia hizi hela, na tena jinsi ambavyo wewe mwenyewe kiakili unatafuta miradi hapa na pale, hapa nchini Kenya, nje ya nchi, kujua ya kwamba unataka kufanyia watu wako kazi.
Haina tofauti na wengine. Okay. Okay.
Mimi nakwambia ndugu yangu, nilipochaguliwa niliambia watu wangu ya kwamba nitawafanyia kazi.
Naam.
Wamenipatia hii nafasi. Na niliambia Mwenyezi Mungu, siku yenye utanitoa kwenye Nyalenda kule ambapo nililelewa, nitafanyia watu wako kazi.
Naam.
Ndio.
Na
Mheshimiwa Babu, nakuomba kidogo tu songeze microphone karibu na wewe zaidi. Haya, kama hapo ni pazuri.
Hapo.
Naam.
siku yenye nilikuwa kule Nyalenda, kila siku saa 6 usiku nilikuwa naamka naomba Mwenyezi Mungu, naambia Mungu nisaidie nitoke hapa kwenye slums,
Ndio.
Ndio.
na nikitoka sitakusahau. Hiyo ndio ilifanya Mwenyezi Mungu anitoe kule slums. Pale slums unaweza enda hata university na urudi bado unaishi tu pale.
Ndio.
Na kutoka kwenye slums ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi maisha ya slums ninaelewa kabisa. Siku ya leo mtu ambaye anaishi kwenye slums ama huko village akiniambia kwamba anahisi njaa, mimi mwenyewe najua kulala njaa ni nini, kwa sababu nishailala njaa.
Okay.
Siku ya leo mzazi akiniambia mtoto wake amefukuzwa shule kwa ukosefu wa karo ya shule, mimi mwenyewe nishaikosa Karo ya shule.
Yes.
Najua kukosa karo ya shule ni nini.
Okay.
Ukiniambia siku ya leo mtoto wako ako kule kwenye cell, police station ama kwa jela, mimi mwenyewe naelewa kwa sababu nishakuwa kule. Mimi kwa sababu nimeona maisha na nimejua maisha ni ngumu zaidi.
Ndio.
Najua ya kwamba mzazi anaamka asubuhi mapema, anaenda kuuza mboga.
Yes.
Mzazi anaamka asubuhi mapema, anaenda kwenye bodaboda, anaenda kwenye mjengo, anaenda kwenye jua kali, anaenda kulimia watu mashamba. Wengine wanauza chang'aa, jinsi ambavyo mamangu aliuza chang'aa akinilea.
Yes.
Na najua huyu mzazi anafanya hivyo ili apate karo ya shule, ili apate kodi ya nyumba, ili apate kununua chakula nyumbani, ili apate kuinvest for the future ya watoto wake. Na ninajua huyu mzazi akifanya hivyo, najua siku moja Mwenyezi Mungu atamwezesha atoke pale.
Okay.
Okay.
Hiyo ndio inafanya mimi kama mjumbe wa Embakasi Mashariki, nikiona hao wazazi wakiteseka hivyo, nikiona hao watoto wakiteseka hivyo, nasema hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa nitaitumia vizuri kwa
Naam.
Okay.
kubadilisha maisha yao. Ndiposa pale Embakasi Mashariki niliamua mambo ya shida pale kubwa ni shida ya mabarabara.
Okay.
Okay.
Na nimeatengeneza barabara 82. Jana barabara moja iliisha.
Okay.
Kesho barabara nyingine inaisha. Alafu kuna mabarabara zingine pia hapo Fedha Road nimejua watu wamelilia sana, inatengenezwa very soon. Barabara pale Shooters inatengenezwa very soon, iko kule Mihango. Na kuna mabarabara zingine pia bado zitatengenezwa.
All right.
Hapo nimesema ya kwamba nitawafanyia kazi. Jambo la pili, mambo ya boreholes, niliweka a total of 28 boreholes kule Embakasi Mashariki.
Okay.
Maanake kuna shida sana ya maji Nairobi nzima, na pia kuna shida sana ya mabarabara na drainage Nairobi nzima. Sio shida ya Embakasi Mashariki peke yake. Pale tena nimenunulia kila shule yenye iko Embakasi Mashariki, nimenunulia basi shule zote. Imebaki tu Maua Primary na Mihango Primary, na nishaweka kwenye ratiba.
Total ngapi?
Wanaenda
Buses ngapi hizo tunazungumzia?
buses tumenunulia Utawala, Utawala Academy, tumenunulia basi Utawala Secondary, tumenunulia Mihango Secondary, tumenunulia Donholm Primary, tumenunulia Edelvale Primary, tumenunulia Mihango Secondary, tumenunulia Garrison Secondary na Primary, tumenunulia Embakasi Primary. Hizo buses zote tumenunua kwa hizo mashule.
8 of them total.
8 of them. Na tena naenda kununua kwa shule zenye zimebaki pia naenda kuzinunua zote. So that kila shule itakuwa na basi huko Embakasi Mashariki.
Let me ask you, Mheshimiwa Babu Owino.
Na tena before uulize hiyo juu ili niseme hii ya haraka haraka.
Okay, sawa. Naam.
Mambo ya basari.
Yes.
Alex, siku ya leo unaniona kwa sababu ya elimu. Kama ingekuwa elimu singewahi toka Nyalenda kuja Nairobi.
Yes.
Kama ingewahi kuwa elimu singekuwa mwenyekiti wa chuo kikuu cha Nairobi. Kama ingekuwa elimu singewahi wania Embakasi Mashariki, singewahi chaguliwa.
Okay.
Kama ingekuwa elimu singekuwa siku ya hapa mimi na wewe.
Okay.
Kwa hivyo mimi najua ile elimu nitafanya yule mtoto atoe mzazi wake kwenye slums, kwenye jua, kwenye jua kali, kwenye bodaboda. Mimi najua hiyo elimu ndio itatusaidia tuwezeshe kuinua nchi yetu na kuinua uchumi yetu. That's why mimi nikipeana basari sibagui, siangalii ukabila, kwa sababu hakuna mtoto yeyote alizaliwa kwa kabila yote. Mimi naangalia mtoto na ninaona ako na future. Na that's why mimi kwenye Embakasi every year napeana total of 25,000 bursaries. Mimi mwenyewe naenda pale asubuhi napeana forms.
All right.
Narudi nikishaandika checks napeana checks kwa mikono hivi. Na hiyo ni mambo ya basari. Mambo ya kazi, kuna kampuni tofauti tofauti pale Embakasi Mashariki.
Naam.
Hizo kampuni mimi huongea nao nawaambia hata ukipata tu nafasi moja, nipe hiyo nafasi. Hata kama mtu anaweza fagia, hata kama anaweza osha wapi, hata kama ni mtu ambaye anaweza tengeneza chai, hata kama ni accountant, kwa kazi yoyote ninawaongelesha, wananipatia nafasi, wakinipa nafasi ninapatia wale watu wangu wa Embakasi Mashariki.
Okay.
Mambo ya table banking, niliita wamama nikawaweka pamoja.
Okay.
Wamama wako katika vikundi tofauti tofauti ambapo wanajikopesha pesa. Kuna kikundi ambacho kilianza na shilingi 100.
Ndio.
Saizi wako na over 4 million Kenya shillings.
Mm.
Wanajikopesha pesa, wanajifanyia nayo biashara.
Mm.
Si pesa ya kukopesha kulipa bills, ni pesa ya kufanyia biashara, kisha unairudisha, unairegesha na interest kidogo tu ili ya account grow.
Yes. Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Saizi wengine wako na shilingi 200,000, wengine milioni 1, wengine 500,000, ile kubwa zaidi ni kama milioni 4.
Mm.
Okay.
So inatusaidia pale kama wanaembakasi. Kuna miradi hapa na pale ya mayouth, mavijana, za car wash machines, za ma motorbikes, za kazi za kuuza hizi vitu za kujenga nyumba.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Hiyo tunawasaidia capital hapa na pale kidogo kidogo tu.
Mm.
Na hivyo ndo tunaendelea huko mbele. Na la muhimu zaidi ni kumcha Mwenyezi Mungu Embakasi Mashariki.
The question yes. Question ambayo nilikuwa nataka kuuliza Mheshimiwa Babu Owino, kwa sababu tumekuwa na mjadala na wabunge wengi tu katika Radio 47 hapa ndipo, na kumekuwa na dhana fulani ambayo imekuwa ikitolewa kwamba lazima mjumbe somehow awe na kauhusiano fulani na serikali ili kuweza kupata miradi fulani katika eneo jumbe lake ili wakazi wa pale waweze kufurahia. Wewe umetuambia kwamba mgao wa NGCDF unakuwa ni ule ule, unatoshana katika maeneo bunge yote. Wewe kwa sasa hivi unaweza kuongelea vipi dhana hiyo, kwa sababu umetajwa kuwa mjumbe anayefanya vizuri zaidi, mwenye maendeleo zaidi katika maeneo bunge yote. Wewe ninavyojua ni mwanachama wa ODM. ODM sio chama tawala. Sasa hivi chama tawala ni kingine, UDA na Kenya Kwanza, na wewe hauko kule. So unaweza ongelea vipi hii dhana kwamba lazima uwe na uhusiano na serikali ili kuweza kuleta maendeleo katika eneo bunge lako, mabarabara, umeongelea kuhusiana na visima kuchimbwa 28, unaliongelea hili swala?
Unajua Mwakideu,
Ndio.
ukichaguliwa kama kiongozi, kuwa kiongozi bora, sio bora kiongozi.
Ndio.
Hakikisha kwamba unafanyia wananchi kazi bila kuleta excuse yoyote.
Okay.
Mimi nimekuwa mjumbe katika opposition na mimi ndiye mjumbe bora zaidi, ranked number 1, the best member of parliament in Kenya. Not na research firm moja ama mbili ama tatu. Research firms kadhaa wamenirank as the best member of parliament in Kenya.
Okay.
Mimi sitoi development kwenye State House. Manake wabunge wanatengeneza bajeti ya nchi Kenya.
Okay.
Bajeti haitengenezwi kule State House.
Okay.
Kule State House unaambiwa tu, oh, tutakupatia hii na pale. Kwa hivyo wabunge wanatafuta mambo yao kibinafsi kule State House. Mjumbe yeyote asikuambie atapata development kule State House. Maanake hata rais anategemea ile bajeti ambayo inatengenezwa bungeni. Na bajeti ikiingia, kama ni ya State House, kama ni ya nchi ya Kenya, sinaenda kwa hiyo miradi tu.
Mm. Okay.
Huwezi divert.
Okay.
Ukitaka kudivert lazima urudi bunge ndio uidivert.
Okay.
Kwa hivyo huwezi kutuambia ukienda State House utaambiwa unatengenezewa hii ama ile.
Okay.
Kukuwa mjumbe ni kufungua akili, ni kujua utafanyaje kazi.
Mm.
Mimi nimefanya kazi kwa shida sana. Saa kidogo unasikia niko cell, saa kidogo wameni abduct. I was the first person kwenye serikali ya Ruto. Mimi ndio mtu wa kwanza ambaye alikuwa abducted kwa hii serikali, ni wakapotea na mimi kwa siku 3.
Mm.
Unakumbuka venye walinichukua airport?
Mm.
Walipotea na mimi wakanipeleka usiku kule Wang'uru, sikukuwa najua Wang'uru ni wapi, kule Kirinyaga ndani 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 ndani.
Mm. Mm.
But despite of all that, in spite of all that, mimi mwenyewe niliamua ya kwamba nitafanya kazi, na nilisema ya kwamba sitaki kudisappoint wale ambao wale ni entrust, wale wadozi wangu wa Embakasi Mashariki ambao walipanga laini kwenye jua, kwenye mvua, kukuwa na amani kwangu ya kwamba, imani kwangu ya kwamba Babu atatufanyia kazi.
Mm. Mm.
Okay, so Babu, unataka kusema kwamba umesema 170 million. 170 million ndio umeipangia kufanya yote, ama kuna mikakati mingine pia unaifanya kama mbunge kupata extra money to do all this? Because kujenga mabarabara si kitu rahisi. Umesema kwamba umejenga 82 roads, kununua tabasi pia si mchezo, na kuchimba visima karibu 28 si mchezo.
Ndio. Ndio.
Is it the same 170 million ama kuna mikakati mingine ambayo unafanya kuhakikisha kwamba unafaulisha hayo yote ambayo umezungumzia?
Mambo ya CDF inafanya mambo ya elimu na mambo ya usalama.
Mm.
Ndio.
Okay.
Mashule, bursaries, hizo buses na mambo ya usalama.
Mm. Ndio.
Mambo mengine ya barabara, maji, kutafuta kazi, hiyo sasa ndio inakutofautisha na wajumbe wengine.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Okay.
Hiyo ndio sasa kila mjumbe lazima aweke aerial iwe juu, akili iwe juu. Hiyo ndio sasa tunaleta ma connections. Si lazima uwe una support rais ndio upate development. But unatumia mbinu zako na ujanja zako na connections zako both nationally and internationally ili ulete development kwa watu wako.
Okay.
Maanake kama barabara ni mbovu, sio kazi ya mjumbe kutengeneza barabara, lakini mwananchi anajua nilishakuchagua kama kiongozi wangu, nitengenezee barabara, niko na matope.
Okay.
Kuna matope kwangu. Wewe kama mjumbe, Biblia inasema ng'ombe wako akiingia kwenye shimo siku ya Sabato, utamwacha ndani? Hauwezi mwacha ndani, utamtoa.
Hautamwacha ndani kwa sababu sio kazi yako.
Utamtoa.
Utamtoa.
That's why kama kuna shida ya barabara, kama kuna shida ya maji, kama kuna shida ya kazi, wewe mwenyewe kama mjumbe, go out of your way, enda nje ya njia yako ili uhakikishe ya kwamba watu wako wapate services.
Naam.
That is the difference between me and other members of parliament.
Thank you. Thank you very much.
Shikilia hapo hapo, mjumbe wa kutoka Embakasi Mashariki, Mheshimiwa Babu Owino katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Babu, nataka tutoke kwa simu kidogo, manake naona simu nyingi zinakuja ni za pongezi pongezi na kadhalika. Nataka tuingie katika kaunti ya Nairobi. Kwanza kabisa utawania ugavana kaunti ya Nairobi 2027? Can it be clear hapa katika Radio 47? Haujawahi kuwa clear katika Radio 47. Utawania?
Najua hiyo Mwakideu, najua uliweka timu Wanyonyi to task, akasema naenda kule Bungoma.
Ni kweli?
Mimi najua chenye mimi nataka in 2027, na kwa sababu ya time bado iko, tuko na the whole of this year from now to December, then January to December 2026, then 2027 January to August.
Okay.
Tukideclare mapema sana because of the unlimited resources inaweza leta shida, kwa sababu tukideclare tu hivi watu wata expect tuanze campaigns.
Okay.
Tukianza campaigns hivi, ndugu yangu, hata sitafanya kazi Embakasi East.
Okay.
Lakini mimi nakuambia siku ya leo ya kwamba 2027, 2027 Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu Mungu ndiye wanachagua viongozi.
Naam. Ndio.
Ndio.
Mimi mwenyewe kama Babu nimetosha kukuwa number 1 rais wa Jamhuri ya Kenya, niko overqualified.
Ndio.
Number 2 kupata gavana wa Nairobi. So all these things, wafuasi wangu,
So utakuwa kwa ballot, utakuwa kwa ballot gani? Ya president ama ya governor?
wafuasi wangu ninawa consult.
Okay.
Wengi wao wanasema Babu chukua gavana. Wengi wao zaidi wanasema Babu sisi tunataka uchukue rais. Sasa saizi niko in consultation. After hiyo mtaona white smoke kama ile ya Pope.
Babu anataka nini? Babu yeye mwenyewe anataka nini? Babu anataka urais ama babu anataka kuwa gavana ama babu abakie mbunge?
Babu mwenyewe ako overqualified. Babu mwenyewe ako overqualified kukuwa rais, kwa sababu marika yangu wengi, rika yangu wengi, kuanzia Traore Burkina Faso at 32 years alishakuwa rais. Fidel Castro at 32 years alishakuwa rais. Kule Libya Gaddafi at 28 years alishakuwa rais. Babu mwenyewe ana akili ya kutosha kukuwa rais, ana political acumen ya kukuwa rais, kwa rais, ako na passion na energy ya kukuwa rais. Babu mwenyewe ako overqualified ku run this nation na ku run this county.
Lakini anataka nini? Lakini anataka nini Mheshimiwa Babu Owino? Anataka nini 2027?
Umejua Mwakideu, sitaki niingie kwenye hii mtego sahihi.
Naam.
Hautaki kusema.
Kwa sababu mimi mwenyewe wananchi wana Nairobi wanajua Babu ndio gavana mtarajiwa. Wakenya wanajua Babu ndiye rais mtarajiwa. Sitaki kuleta confusion kwa wana Nairobi na kwa wananchi wa Kenya.
Okay.
Chenye nimewauliza tu ni ya kwamba nikimake early declaration, early declaration, ukimake declaration mapema itamaanisha uanze campaign immediately. Ukianza campaign immediately, sitafanya kazi Embakasi Mashariki.
So lini uta make declaration?
Tena ya pili, by December This year.
When are you going to do it? This year?
By December, latest January. Mimi nitaita media mpaka CNN, BBC, Al Jazeera, tutawaita wote na ma local radio stations na TV stations. Tutawaita wote, tutawaambia sasa tunachukua hii kiti. Si mambo tu kuwania.
Okay.
Watu wengi watawania. Hata Sakaja atawania. Lakini yeye ndiye atakuwa number last kwenye hiyo race ya ugavana. So watu wengi watawania. Sisi tutaenda, many are called, a few are chosen, but one is elected.
Okay.
Umemtaja Mheshimiwa Sakaja ambaye ndio gavana wa kaunti ya Nairobi kwa hivi sasa, na bila shaka tagline yake ni kwamba lazima i work. Is it working?
Ndugu yangu,
Ina work maybe.
We mwenyewe uko hapa kwenye station Mwakideu.
Ndio.
Wana Nairobi wanalia kila siku hapa. Kuna shida Nairobi. Ndugu yangu Sakaja, Mwenyezi Mungu alimpatia nafasi nzuri sana afanyie watu kazi. Lakini yeye mwenyewe ameikanyaga kwenye mguu. Yeye mwenyewe ameamua ya kwamba atafanyia watu kazi. Ukiona Nairobi venye kuna shida, shida ya drainage na mabarabara ni shida. Nairobi kukinyesha for 30 minutes, ndugu yangu, kukinyesha 30 minutes utapata mito tofauti tofauti Nairobi, na utapata ziwa la Nairobi, Lake Nairobi pale kwenye CBD. Nairobi ukienda pale Ambassador saizi uangalie saa city clock inasema saa 6 usiku. Kwa hivyo tourist akiingia Nairobi saa hii anajua hey, ni usiku gani hii, kuna jua. Kwa hivyo hata battery ya city clock imekulwa, imeliwa kwenye Nairobi. Ndugu zangu, wacha niwaambie, juzi
Mheshimiwa Babu Owino. Naam.
Maybe walisahau tu kuitune tu.
Juzi, wachana na hiyo, juzi wamenunua dustbins.
Naam.
Wananunua dustbin mbili, moja inawekwa Moi Avenue, nyingine inawekwa Kenyatta Avenue. Kwa hivyo ukitoka railways lazima utembee mpaka Moi Avenue kuweka uchafu. Na hiyo dustbin moja inanunuliwa kama 20 million, 10 to 20 million Kenya shillings. Dustbin tu, ndugu yangu. Ukiona magari ambazo mimi nakwambia kwa sababu mimi ni mjumbe wa Nairobi na niko na information kutoka kaunti ya Nairobi.
Lakini Mheshimiwa Babu Owino, hayo hawezi thibitisha hayo kwamba dustbin ilinunuliwa kwa 20 million shillings.
Okay.
Uliona vizuri the Auditors General report. Yeye mwenyewe alisema ya kwamba malori zile lori 27, lori 27 zilinunuliwa Nairobi.
Yes.
Ndugu yangu, uliona akisema tile ya lori ilinunuliwa at 5 billion Kenya shillings. These are information yenye iko kwa report ya Auditor General.
Yes.
Lori moja ilinunuliwa at around 28 million Kenya shillings. Lori yenye nafaa inunuliwe between 9 to 10 million Kenya shillings. Ilikuwa kwenye ripoti hizi. Sasa nakwambia mambo ambayo iko kwenye ripoti. Jambo nyingine kwenye Nairobi, takataka iko kila mahali. Chochote gavana anashika inabadilika kuwa takataka. Whatever it touches turns into garbage.
Okay.
Yeye mwenyewe anachukua takataka anamwaga Stima Plaza. Anachukua raw sewage anamwaga kule KPLC town.
Okay.
Inakuambia akili yenye inakuambia ni nini na work. Takataka ndio ina work kwenye kaunti ya
Hebu
Hivi
Nairobi.
nikuulize mheshimiwa.
naulizaje mheshimiwa?
Ukiangalia tena mambo ya ma kitchens, gavana anasema anafeed watoto wetu. Kwanza mbona ana discriminate? Mbona awache watoto wenye wako katika private schools? Kwa sababu mzazi ni mzazi, wazazi wa Nairobi wote wanatafuta. Jambo la pili, kitchen moja, jikoni moja ilijengwa na 50 million. Sio ni shule nzima inaweza jengwa. Jikoni moja iko katika ripoti ya Auditor General, jikoni 50 million Kenya shillings. Jikoni ambayo inaweza jengwa na 10 to 15 million, unajenga na 50 million. Ni nini inatufanya viongozi ambao wako na umri mdogo, youthful leaders, what is happening with us? We need to be good examples.
Lakini
We need to work for the people.
Mheshimiwa anasema yeye mwenyewe kwamba takriban wanafunzi 10,000 kutoka 230 public schools ambazo ni primary na ECD wanakula Nairobi. Hiyo huoni kama mheshimiwa ni kitu kidogo ambacho wazazi wanafurahia? Takriban 10,000 students from 230 primary and ECD are being fed every single day katika hiyo dishi mtaani.
Wacha nikwambie kitu Mwakideu, Mwakideu, wewe ni mzazi.
Naam. Ndio.
Kati ya kupatia mtoto wako chakula na kukupatia kazi utengeneze chakula mtoto wako ale, gani la muhimu zaidi? Wacha nikwambie, the national government, parliament inapeana bajeti ya 4 billion kwa school feeding program. County government inapeana zaidi ya 2 billion kwa school feeding program.
Okay.
The French government, government ya Ufaransa, inapeana over 200 million for school feeding program. Wazazi wenyewe, kila mzazi anatoa shilingi 5 kila siku. Totaling to in a year inakuwa over 300 million Kenya shillings kwa wazazi wote wa Nairobi. So hii pesa tuko na over 5 billion Kenya shillings ya school feeding program. Over 5 billion. 5 billion unaweza tengeneza nazo kazi ngapi? Ili watu wapate kazi, Upikie mtoto abebe lunch apeleke nyumbani. Sio shida kupatia watoto wetu chakula, hiyo sipingi.
Okay.
Sipingi.
Okay.
Lakini what are the priorities? What are the priorities?
It's also pia one of priorities pia kuhakikisha kwamba watoto pia wamepata chakula.
Priority kubwa ya Nairobians ni unemployment. Hakuna kazi. Ukisha feed mtoto mmoja shule, mwingine ambaye ako nyumbani utafeed na nini? Ukisha feed mtoto shule, mzazi wake atakula nini? Priorities. Feeding is not a problem. Hata sisi tutaendelea na hiyo program, Mungu akijalia. Lakini la muhimu, angalia priority ni nini. Na hii school feeding program, yeye anakula, anadishi county kushinda jinsi ambavyo watoto wanakula kwenye county. Yeye ndiye anadishi county.
Unamaanisha nini, Mheshimiwa Babu Owino?
Kwa sababu hizi pesa zote over 5 billion inaenda wapi? Hii pesa ya wazazi, mbona wazazi walipe shilingi 5? Mbona walipe hiyo pesa inakuwa to around 300 million, inaenda wapi? Hii 4 billion yenye inatoka bunge inaenda wapi? Hii 2 billion inatoka katika county government inaenda wapi? Hii 200 million ya kutoka French government inaenda wapi? Mbona tuliharibu majikoni zenye ziko katika shule? Mbona lazima tuwe tuna other jikoni?
Hivi nikuulize aje Mheshimiwa Babu Owino, ile tu kwa uwazi tu, wewe kama mkazi wa hii kaunti ya Nairobi, kuna chochote kile ambacho kinakufurahisha kimefanywa na serikali ya Sakaja? Anything? Can you pick anything maybe?
Hakuna chenye imefanywa na serikali ya Sakaja.
Hakuna kile ambacho kimefanywa.
Angalia mabarabara ndugu yangu na mapotholes. Sakaja akienda kufanya barabara ni ile yenye ilishawekwa lami, anakuja na ipaka hiyo rangi ya lami juu. Mimi nakwambia ukweli, ingia kwenye mitaa, ona jinsi ambavyo drainages. Angalia CBD.
Naam.
Nairobi is the capital city of Kenya. Enda CBD, saa zile kumenyesha, unabebwa kwenye mikokoteni. Hiyo ni Nairobi CBD, the hub, economic hub ya East and Central Africa, penye kuna United Nations, kuna embassy ya America, kuna embassy zote hapa nchini Kenya. Angalia Nairobi, unabebwa, unaona wamama wanabebwa kwa mikokoteni CBD, kwa sababu huwezi tengeneza tu drainage. Drainage uweke watu watengeneze, huwezi. Jambo nyingine, kuna insufficient supply of water. Hata penye unaishi Mwakideu, Mwashumbe, penye unaishi maji inakuwa rationed na uko kwenye capital city.
Yes.
Maji inatoka kuna kwa wiki, kuna siku zenye maji haitoki.
Mheshimiwa.
Hiyo maji, mbona tumalize cartel, tusimalize cartels za maji, za kuuza maji ili maji ifikie watu? Mbona usipatie wana Nairobi kazi? Mbona kuna ghost workers kwenye county?
Mambo ya kazi, Mheshimiwa Babu Owino, naona kwamba mwenyewe alisema kwamba kuna kwa mfano wale Green Army wake over 3,000 of them, over 2,000 of them, around 2,500 of the Green Army ambao walichukuliwa na Mheshimiwa Sakaja wakifanya kazi hizo za drainage, za kusafisha jiji, kila siku jiji linasafishwa, na akasema kwamba over 2,500 wanaenda kuchukuliwa wafanyakazi permanent and pensionable.
Mwashumbe, Mwashumbe, wacha nijibu hii mambo ya Green Army once and for all.
Hiyo itasaidia kidogo katika vijana kupata kazi. Yes.
Hawa vijana wetu wanatumiwa.
Aje.
Wanatumiwa vibaya kwa sababu hawa vijana wetu inafaa wapewe at least kama ni kidogo sana ni 30,000 Kenya shillings per month. Hawa vijana wanapewa around 21,000 alafu wanakata tax itarudi around 17, wengine 15, wengine 18,000.
Si afadhali nusu shari lakini mheshimiwa.
Ngoja, wachana na hiyo. Bajeti iko, hiyo si pesa ya gavana.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Bajeti iko kwenye county.
Okay.
County government ya Nairobi inakuwa run na 43 billion Kenya shillings. 43 billion Kenya shillings. Kama unapatia mtu kazi ya kiheshima, usimpatie tu ati bora kazi. Mpatie kazi bora na mpatie tena hela nzuri yenye anaweza lisha nayo familia yake. 15,000 utalipa rent nayo nini? 15,000 unatumia kama transport, 15,000 nafaa ununue nayo nguo, 15,000 nafaa ununue nayo chakula, 15,000 nafaa tena unalipa nayo karo ya shule ya mtoto. Utawezaje? Na Green Army wanafanya kazi day and night. Au vijana wetu wana risk hata magonjwa.
Kwa hivyo kwa ufupi mheshimiwa kwamba it is a good idea, it is a good idea the Green Army.
Ukienda pale, but with wrong execution.
Okay.
Good idea, wrong execution.
Wrong execution.
Ndio.
Pesa hii wali budget 30,000 kwa Green Army. Wanapeana 18,000. Hii 12,000 nani anakula? So instead of kusema hata mambo ya permanent and pensionable, Green Army waongezwe pesa yao 12,000 juu ya 18,000 iwe 30,000 per month.
After hiyo ndio wawekwe permanent and pensionable.
Wow. Stadiums umeziona mheshimiwa, wanasema kwamba kuna stadiums zinajengwa pale, naambiwa kwamba kuna Dandora Stadium which is done already.
Hiyo ni stadium Sonko ndiye alijenga hiyo.
Naambiwa kuna
Wacha tusidandie miradi za watu.
Joe Kadenge ongoing, Woodley ongoing,
Okay.
Hizo ni stadiums zote Sonko ndio alianza.
Kihumbuini and Mwiki ongoing.
Enda saizi Woodley, enda uone chenye inafanyika hapo.
Markets left.
Contractor hayuko site. Maanake ofisi ya gavana wanaambia contractor lazima wapewe pesa nusu. Sasa wacha nikwambie scandal kubwa. World Bank ilitoa 300 million Kenya shillings. Mabarabara zijengwe Embakasi East constituency, mabarabara zijengwe Mathare constituency, mabarabara zijengwe Roysambu constituency. Mpaka siku ya leo. Na hii ni factual. KISIP walipewa pesa through county government, ilipewa pesa through KISIP na World Bank. KISIP ikatuma pesa county government.
Okay.
Ukienda Embakasi Mashariki, ukienda Mathare, ukienda Roysambu, barabara imechimbwa, imewachwa hivyo wazi, mvua ikinyesha kuna sewage inaingia huko ndani, yani vitu zimekuwa takataka kwenye kaunti ya Nairobi. Wacha nikwambie ndugu yangu, enda Woodley Stadium. Enda hapo sahi ama piga simu kwa mtu ambaye anatoka Kibra. Contractor anaulizwa pesa nusu. Unalipwa hivi certificate ya kwanza unaambiwa leta nusu kwanza. Hata hizi mabarabara za World Bank, contractor anaambiwa leta pesa nusu kwanza. Contractor akishapeana pesa, kwa sababu ni desperate, haezi zidi, haezi endelea na kazi kwa sababu pesa imeenda yote. So ndugu yangu, tunaishi kaunti gani?
Okay.
Kuna swala moja tu kabla tujamalizia malizia, Mheshimiwa Babu Owino, kwamba umeongelea 2027 kwamba wa Nairobi huenda wanakwambia uwe gavana, wa Kenya huenda wanakwambia ukuwe raisi na kadhalika, lakini kuna swala moja kabla haujakuwa, kuna mtihani pale huwa unafanyika ambapo wewe mwana ODM unajua huenda ukahitajika kuwa katika nominations za kuwania tiketi kwanza ya ODM. Tuseme ukose tiketi ya ODM. Ehe.
Mwakideu, kiongozi yeyote nchini Kenya na dunia nzima anachaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio. Okay.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Na katika kitabu cha Jeremiah, Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu aliambia Jeremiah, siku yenye nilikuzaa nilikujua before uzaliwe. Na nilikujua na nilijua ya kwamba niko na mipango yako. Mipango ya kuhakikisha ya kwamba vitu zako ziwe vizuri, sio za maovu.
Okay.
So mpango yangu iko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Na binadamu wakipanga line, waende wachague kiongozi, wako na akili. Wananchi wana akili. Wanajua huyu ni kiongozi bora, lakini huyu ni bora kiongozi.
Okay.
Viongozi wengi sana wamechaguliwa, hawakupewa tikiti ya ODM, hawakupewa tikiti ya UDA, wengine waliingia independent. Mimi nakuambia siku ya leo, if it is God's will, it is God's bill. Mwenyezi Mungu anajua Babu atakuwa kiongozi na katika kiwango kipi. Mambo ya ODM, kwa heshima, mimi ni mjumbe wa ODM.
Kwa hivyo hata bila
Mimi naheshimu ODM. Saa zingine nakosewa heshima, lakini siwezi ongea in public kwa sababu kwa heshima yangu yenye niko nayo kwa mzee, ile tu heshima ya kijana na babake, hiyo ndio niko nayo.
Ndio. Okay.
Lakini mimi mwenyewe hii akili yangu naona Mwakideu, usi underrate.
Ndio. Ndio.
Okay.
Okay.
Hii akili yangu
Ndio.
Unajua kile kitu ambacho unakifanya.
iko serious.
Okay.
So ukikosa tikiti bado utakwenda
Bado tutashinda uchaguzi.
Okay.
with or without the ticket.
Bado tutashinda uchaguzi na tutashinda asubuhi na mapema kwa sababu ni wananchi.
Okay.
Chama ni vehicle tu.
Okay.
Lakini si watu wengi wamepewa matikiti, lakini wakaanguka. Si ni ukweli?
Ndio.
Kweli.
But mwananchi ndiye anajua kiongozi kipi anachotaka.
Okay. Kuna kitu ambacho pia kinanichanganya Babu, na kuona Nairobi na pia nakuona pia upande pia maeneo pia Nyanza. Kukiwa na kitu Nyanza unamkuta kwamba Babu Owino pia teke teke amekimbia Nyanza pale vile. Na reception yako pia upande wa Nyanza pia ni nzuri.
So unanichanganya, maanake hapo awali tumekuuliza swali kwamba are you going for governor? Umetuambia oh, rais, gavana, lakini time ikifika na utatangaza pia ikifika upande wa Disemba. Je, ikifika upande wa Disemba pia are we expecting a surprise tusikie pa Babu maybe anasimama ugavana upande wa Kisumu City ama katika maeneo ya Nyanza?
Mambo ya kusimama ugavana ya Kisumu iko nje.
Hiyo iko nje.
Okay.
Iko nje na make clarification. Propaganda ambayo watu wanasema nje, mara gavana Kisumu.
Ndio.
Mimi mwenyewe nimelelewa Kisumu. Mimi mwenyewe nitatoa development kutoka huku juu kupeleka kule chini.
Kwa hivyo Kisumu ni it is haiko katika mipango yako.
Hiyo iko nje.
Okay.
Mimi naenda Nyanza kwa sababu mimi nilitoka huko. Wana Nyanza wataniuliza, Babu, venye ulitoka huku, ulituachaje? Ulienda ukawa mjumbe Embakasi Mashariki.
Okay.
Ni mtoto mgani umeshika mkono yake hapa? Amepata hata ajira moja mbili? Ni nani umesomesha hapa? Ni nani umesaidia hapa kwenye mambo ya matibabu? Nikiulizwa hayo maswali sitajua jinsi ambavyo nitayajibu.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo inanifanya mi huenda kule Nyanza kuwakumbuka. Na pia umeona nikienda mpaka Central. Jana nilikuwa katika koti kule Thika na nimekuwa hata before. Juzi nilikuwa katika function ya Irungu Kang'ata ya ugavana. Nilikuwa huko mara mbili, si ni kweli?
Ni kweli.
Inamaanisha mimi ni national leader. Mimi naenda mahali zote kwa sababu hata nikiwa katika chuo kikuu I was a national leader and I'm still a national leader. Na mimi ninajua shida ya Mkikuyu yenye nakumba Mkikuyu ndio shida nakumba Mjaluo, ndio shida nakumba Mtaita, Mgiriama na Mkalenjin. Shida ni shida.
Kwa hivyo tujijibu tu kwa kuzunguka kwako, kwa kuzunguka kwako Kenya nzima.
Kwa hivyo mimi kuzunguka kwangu ni kwa mapenzi ya Wakenya.
Tujijibu kwa kuzunguka kwako.
Mimi niko na upenzi kwa roho yangu ya dhati kwa Wakenya.
Ndio.
Nikiona mama ako na shida kule Murang'a, hiyo shida nakumbuka mamangu jinsi ambavyo aliteseka na mimi nataka nisuluhishe.
Ndio. Okay.
Nikiona vijana wa Central wakiingizwa kwenye prison venye waliingizwa, mimi mwenyewe najua hiyo shida kwa sababu nishapitia hayo. Nikiona kijana kule Kisumu ako na shida, mimi mwenyewe najua shida yao. Mimi ni national leader.
Okay. Tumalizie hapo Mheshimiwa Babu Owino, mbunge wa Embakasi East. Lakini kabla hujaondoka, Jalas kuna kitu alisema kwamba 2032 wewe unakwenda kwa urais. Ni ukweli? 2032 alisema Jalas, mbunge wa Lang'ata.
Lazima, lazima, lazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. I'm late. Tuko late Mwakideu bwana. Inafaa tusaidie wananchi wa Kenya.
Kwa hivyo 2032 Babu atakuwa katika ballot ya kuwania urais.
Wachana na mambo ya kuwa kwenye ballot.
Yes.
Kuwa rais.
Atakuwa rais.
Watu wengi watakuwa kwenye ballot.
Okay.
Kukua kwa ballot haina shida.
Yes.
But kukuwa rais wa nchi ya Kenya ni rahisi sana.
Yes. Okay.
Rahisi na kufanyia wananchi kazi rahisi.
Okay. Asante sana Mheshimiwa Babu Owino, mbunge wa kutoka Embakasi East. Thank you for your time katika Gumzo 47 County Edition asubuhi ya leo.